ZumaridiNews TV.
Nilichoambiwa kwamba chuchumaa, nikachuchumaa, simama juu, nikasimama, geuka, nikageuka. Askari mmoja akamwambia wenzake kwamba huyu tumpige risasi.
Kwa sababu tayari walikuwa wameshaogopa makerubi. Mimi nilijitanua kama vile nataka kushukiwa. Yaani nilijitanua kwa mlio mkubwa kabisa. Nikajitanua.
Nikasikia vilio vya watu wanalia, wanalia kabisa kwa sauti kubwa. Tukachungulia kule, kaona kwamba watumishi wa mfalme Zumaridi wengi wamekamatwa.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Mimi kwa jina langu naitwa Joshua Kazinja. Mimi kwa kumbukumbu zangu ni kwamba tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 tulikuwa tumekaribishwa chakula, yani breakfast. Baada ya hapo ni kwamba hatuja kwenda kuhudumiwa, alikuja Mama Eli akiwa anakimbia anasema, jamani, hapo ni kwamba chai haiwezi kunyweka, kinachofanyika huku jeshi la polisi wameshaingia humu ndani. Nilichokifanya na mimi nienda kushuhudia. Mimi baada ya hapo niliamua kuzunguka kwenda kuangalia baadhi ya mageti kama yamefungwa au yako wazi, ambako ni kwamba nilivyotembea nikapita hii nyumba kubwa Titanic, kuzunguka kwa nyuma, kabla sijafika nyuma, nilipofika pembeni huku nyuma kuna kisima, nilirukiwa na maaskari wawili. Hao maaskari wawili ni kwamba wakanikamata shati nikalivua, lakini wakabahatisha kunikamata suruali na mkanda, ambako mbele yangu nilipiga kelele sana nipate msaada. Aliyejitokeza ni mtumishi wa Mungu Msaitule kuja kunisaidia. Lakini walivyomwona Msaitule wao ni kwamba mimi nilifanyika ngao kwao, kama kuna lolote ambalo linaweza kutokea ili mimi niweze kudhurika. Na kweli Msaitule ni kwamba kufanya lolote lile, ni kwamba waliniburuza wanavyotaka, wakanifikisha huku nyuma ya Titanic kwenye kisima. Nilipigwa rungu moja kichwani, pale pale nikawa nimepoteza ufahamu. Fahamu zilivyorudi, wakarudi tena kwa mara nyingine. Nilivyokuwa nimekaa, wakaanza kunipiga. Wakapiga fimbo zao za kutosha, wakiwa wananipeleka kunipitisha kwenye kageti. Kuna geti fulani la nyuma, kumbe ilikuwa kwamba tayari imeshavunjwa na wamo mule ndani sasa wametulia. Nilipofika pale kwenye geti, ni kwamba ni neema ya Zumaridi tu aliniambia, mwanangu, angalia juu. Nilivyoangalia juu nikakuta kwamba askari mmoja alikuwa ameuma jino kabisa na rungu kubwa, alitaka nipige kichwani. Nilichokifanya mimi nilikinga mkono. Kukinga mkono ndio akanipiga, akanivunja mkono. Mkono kweli ukavuja damu za kutosha kabisa. Pale pale nikasukumwa nikaenda nje. Kufika nje pale nikumbana na maaskari wengine kama watano hivi, akiwemo askari mmoja wa kike. Nilichoambiwa kwamba chuchumaa, nikachuchumaa. Simama juu, nikasimama. Geuka, nikageuka. Na hapo hapo huyu askari mmoja akamwambia wenzake kwamba huyu tumpige risasi. Kwa hiyo alivyosema kwamba kunipiga risasi, roho ilishtuka, ikabidi kwamba nigeuke kumtazama. Nilipomtazama kweli nikaona ametoa pisto, anataka niweze kusema geuka, situangalie. Nikageuka kweli, lakini pale katika roho nikasema, Zumaridi wewe wajua. Na maweza katika roho kuongea hivyo, askari wa kike ndiye akasema kwamba tusimuue, muache kabisa. Yule askari wa kiume alisema kwamba tuue kabisa, ili tuliue kabisa, tuwaya. Huyu wa kike akasema hapana, msimuue, muache. Mara tatu ndio wakanigeuza, wakaniambia kwamba bwana geuka. Hapo kulikuwa na jirani hapo, alikuwa ni kwamba kwenye mpaka wake ameweka mamiba. Hapo mimi sina shati wala sina viatu. Walinipitisha kwenye miba hiyo hiyo, wakanipiga fimbo za kutosha, marungu wanapiga, wakiwa wananielekeza kunipeleka kwenye gari ambako zilikuwa zimepakiwa pale karibu na kiwanda cha gypsum pale. Kweli nilipigwa, nikakimbizwa, nimefika katikati ya safari hali ilibadilika, nikasikia kwamba nimeishiwa nguvu, lakini kwa neema ya Mfalme Zumaridi alinishushia roho ndani mwangu, nikapata nguvu za kukimbia mpaka na yule askari akiwa nyuma yangu anakimbiza, Zile rungu anipigi, yani analalamika, anasema takupiga risasi, takupiga risasi. Mimi nikaangalia la kufanya kama nikimbie, nijiwaishe angalau nimwache nikimbie, niwatoroke. Lakini baada nafika pale kwenye karibu na kiwanda cha gypsum, naangalia mbele pale kulikuwa na duka la mangi. Watu wengi sana wameshajaa pale, wanashangilia, wanashangilia, yapige hayo, yapige hayo. Nikaona kwamba nitakapoelekea kule ni kwamba watanikamata, na wakisha nikamata nitauawa. Nilichokifanya niingia kwenye gari. Ndani ya gari hiyo ni kwamba huyo bwana alikuja askari akanipiga, akapiga jinsi anavyotaka, akageuza na fimbo zake anavyopiga, akanilaza kifudifudi. Ndio ikawa hivyo.
Sifa baba yetu Mfalme Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua. Kwa majina naitwa Neema Injinia, ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi. Katika tukio lililopitika, unachokumbuka majira ya saa 5 asubuhi nilikuwa kwenye zoezi la kwaya kama mwimbaji. Ghafla nilisikia kishindo kikubwa sana kule juu getini. Kuangalia pale nikaona kama bati linashanwa, geti linasukumwa. Nikaanza kuona sasa kama askari na nini wanakimbia wanaingia ndani. Sasa baada ya muda nikaanza kusikia sasa milipuko ya mabomu mabomu. Tukawa tunaangalia tufanye nini, tufanye nini. Ikaonekana kama tunavyojua kwamba maji yanasaidia. Kwa hiyo tukawa tumekimbilia maji, kuna maji nje, mwingine bafuni. Lakini ulikuwa ukionekana unatumia maji, yanapigwa hayo maji na unazuiliwa. Kwa hiyo mmoja wao alipofika akasema, huyu amesuka rasta, hawa ndio wale makerubi. Akaja mwingine akasema, huyu ni mshika kamera, mimi namjua. Kwa hiyo alivyosema hivyo, ikawa sasa ndo kama amewapa na njia nyingine sasa wale walikuwepo kwamba wewe unajidai ndo mshika kamera, hebu tuone sasa kama utashika tena kamera. Hebu tumvunje miguu na mikono tuone kama atashika tena kamera. Kwa hiyo akaanza sasa kunipiga, anapiga miguu, anapiga na mikono. Ikawa ni hivyo hivyo, anapiga anapiga. Yapo sana sana nikajikuta mguu mmoja ndio ulikuwa unanaswa sana. Na ajabu sasa nikawa najikuta kwamba kila wanaponipiga najikuta tu nasema asante baba, asante baba. Kwa hiyo hilo nalo tena likawa linawakera. Wakawa ndo wanazidi kuongeza, wanapiga wanapiga kweli. Bahati nzuri mikono yenyewe haikudhurika sana, lakini miguu sasa mmoja ukavimba ukavimba kweli. Kutembea nikawa siwezi, ikabidi wanishikilie. Lakini wamekushikilia ni mwili mzima unasikia uzito. Nikawa najisikia kama naona mbili mbili. Nikaanza kutembea, kabla sijafika nikadondoka, nimezimia. Kwa hiyo namshukuru sana baba yangu Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa sababu ni yeye aliniwezesha.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Julius, ni mtume wa Mfalme Zumaridi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2026, siku ya Jumamosi, ilikuwa ni majira ya saa 5, siku ambayo maaskari walipoweza kufika katika eneo hili la Mfalme Zumaridi. Baada ya kuwa wamefika katika eneo hili, na maana tuliweza kupigwa kwa muda mrefu, na baada ya hapo tuliweza kuambiwa kwamba tutatakiwa tukaweze kupanda gari ili tuweze kupelekwa kituoni pale Central. Mimi nilipoweza kuingia kwenye gari na maana katika ile gari ambayo nimeweza kupanda tuliweza kujaa sana, tulikuwa watu wengi. Na maana baada ya kuwa nimeingia kwenye lile gari, hatukupita hatua ndefu sana, nilianza kujisikia mguu wangu unaungua kuanzia kwenye paja langu mpaka chini, ambao ulikuwa ni mguu wa kushoto. Basi baada ya hapo nilianza kuomba msaada kwa habari ya kuomba maaskari kwamba waweze kunisaidia kwa habari ya kunisaidia kunitolea tatizo ambalo lilikuwa likizidi kunisibu kwa upande wa mguu wangu jinsi ulivyokuwa unaungua. Lakini kwa wakati huo sikuweza kupata msaada wowote ule kulingana na jinsi watu walivyokuwa wanapigwa, walivyokuwa wanateswa katika lile gari. Mpaka tukawa tumeenda, nimefika pale kituoni. Nilipoweza kufika pale kituoni, na maana tuliendelea kupigwa. Lakini kipindi tuendelea kupigwa nilianza kusikia maumivu, maana nilikuwa nikizidi kusikia moto katika ule mguu wangu. Tulipomaliza kupigwa ndipo nilipoamka nikanyanyuka, nikasema kwamba niende nikajiangalie katika lile eneo iliyokuwa nikisikia moto. Niliondoka moja na kwa moja na askari moja, nikawa nimevua ile suruali kujiangalia, ndipo nilipojikuta nimeungua kwenye mguu wangu kuanzia kwenye paja mpaka pale chini.
Baada ya kuwa nimeungua ndipo zipoanza prosesi za kunipeleka hospitali, na katika ile kuliza kunipeleka hospitali nilianza kunipeleka hospitali ya Seketule, sikupata huduma nzuri, nikawa nimetolewa hapo nimepelekwa mpaka Bugando, nikaambiwa kwamba mguu wangu kulingana jinsi ambavyo nilikuwa nimeungua kwamba natakiwa na, yani kwamba mguu wangu natakiwa zile nyama ambazo zilikuwa zimeungua na kuoza kwamba natakiwa zikatwe niweze kubandikiwa nyama nyingine. Wananiambia kwamba natakiwa nilazwe. Kwa hiyo niliweza kuingia kwa theater mara ya kwanza, nikawa nimetolewa zile nyama zote zilizokuwa zimeoza. Mara baada ya hapo nilikaa ndani ya siku 10, nikarudi seta mara ya pili, wakanikatia, wakakata ngozi kwenye mguu wangu upande wa mkono wa kulia, wakaniwekea katika ule mguu mwingine. Nikakaa ndani ya siku 10 tena, nikarudi tena kwa habari ya kuweza kuiangalia ngozi kama imeweza kushika sawa sawa. Na baada ya hapo ndipo nilipoweza kupata matibabu, nikawa nimetolewa katika hospitali ya Bugando. Kwa hiyo basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa hiki sifa na utukufu namrudishia yeye. Amin.
Kwa majina yangu naitwa Musa Deus, ni mwana wa Mfalme Zumaridi. Chini ya imani ya Mfalme Zumaridi ni mjenzi. Amenikirimia vitengo vingi, lakini ninavyovitaja ni ujenzi. Nakumbuka kitu cha kwanza ilipigwa simu kutoka Nyegezi Kona kwamba kuna watu wameona magari ya polisi yakiwa matatu, lakini hawajui yanaelekea wapi. Ile ndio taarifa ambayo ya kwanza niliipokea ikiwa imepigwa simu. Kabla sijapoteza muda hata nusu saa haijafika, nilisikia milio ya honi ya magari katikati ya juu ya geti kwamba ni magari yanabisha yafunguliwe. Sikupata kuelewa kama ni magari ya kina nani, lakini kwa muda mfupi yale magari yalinyamaza, lakini kilichofuatia ni maaskari kuanza kugonga mlango kufunguliwa kwa nguvu. Nikiwa niko pale nafua, nikashangaa nawekwa chini ya ulinzi. Japokuwa sikumbuki ilikuwa ni saa ngapi, lakini ilikuwa ni majira kama siku kama majira ya saa 5, lakini nijikuta askari anipiga rungu ya kichwani. Na hapa kichwani kuna alama, kichwa kilipasuka. Kuna bonde mpaka sasa kichwani. Hasa nikamuuliza, unanipiga nimekosea nini? Hakutaka kunijibu. Alipopiga rungu ya kwanza kichwani hapa akapiga, akaona haitoshi. Akapiga rungu ishara kama msalaba, akachana kwenye jicho pana alama, kwenye jicho pana kovu. Hii kovu unayoiona ni alama ya askari nipiga rungu ambayo kidogo anipasui, lakini rungu ilikuwa kacha kanichana kwenye ambao hii ni alama ya askari. Lakini ni kipigo ambacho hakikuishia tu hapo. Baada ya kunipasua kile kichwa, nilishindwa kuwa na uwezo wa kujitetea. Ilibidi nisali amri na nikae chini ya ulinzi. Walitupandisha kwenye gari kwa watu wengi. Wengi walikuwa wameumia, wengi wamepigwa, wengi watu wamejeruhika vibaya, yani kiua, yani watu wote maumivu. Tulipandishwa kwenye gari. Nilipelekwa kwenye gari na kumbuka nilikuwa nimening'inizwa, miguu yangu ilikuwa nyuma kwenye nyuma ya cabin ya gari. Lakini kwenye miguu mbota nilipigwa sana, nilikuwa na alama zote nilipigwa. Walinipiga sana. Wakisema kwamba nafanya fujo, lakini kwa mimi sikufanya fujo. Maana mimi nilikuwa kwenye gari nimelala. Kwa kweli kuna kitu ambacho nilikuwa nakishuhudia. Wale wenzangu wameamua kufumba macho, ila mimi nilikuwa naona kwa mateso ambayo walifanywa wana wa Zumaridi, vipigo vikali, watu huko wamepigwa, lakini bado kuna watu wamepigwa, watu mpaka wanazimia. Nakumbuka imefika saa 11 walituchukua mimi watu watatu kutupeleka Mabatini kwenye hospitali yao. Wale ambao ni kwa anoni kwa na mtu mmoja anaitwa Joshua Kazinja pamoja na Daudi Zebedayo. Wale watu walifanywa tiba ya kwanza, lakini mimi niliachwa. Nilichojaribu kuomba, naomba mnisaidie maji ya kunywa, hawakunipatia maji ya kunywa. Walichonijibu ni kwamba tukikupa maji ya kunywa lazima utakufa. Maana Mungu ili ajulikane duniani lazima aruhusu apitie changamoto nyingi kaza wa kaza kama hizo. Maana Mungu anapokuja duniani mwanadamu hawezi kumuelewa kwamba huyu ni Mungu. Mwanadamu anaibua vita kutaka kumzimisha Mungu. Lakini Mungu kama azimishwi. Lakini mimi kama mimi ni ambacho nilijifunza, ilikuwa ni sehemu yangu mimi Mungu kunipitisha. Nilijifunza vitu vingi. Kumpokea Mungu lazima ukubaliane na vita.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina yangu naitwa Winnie Silas Mayunga, ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi. Nakumbuka siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumamosi na ilikuwa ni majira ya saa 4 kuelekea kwenye saa 5 hivi. Nilikuwa maeneo ya hapa hapa hekaluni. Nilikuwa naloweka nguo zangu ili niweze kufua. Nikiwa nimeinama, nimeshika beseni, nimeshika nguo ili kusudi niweze kuloweka. Nilisikia mlio mkubwa sana ukipiga kwenye geti la mbele, geti kubwa. Ule mlio ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba kila mmoja aliweza kuusikia aliyekuwepo hapa hekaluni, na iliweza kumshtua. Na kwa sababu ilikuwa ni mlio mkubwa wa kufanya taharuki, ilibidi niache kuloweka nguo, nisogee niweze kuangalia ni kitu gani. Nilipoweza kuchungulia tu, nilikutana na askari. Alikuwa amevaa mavazi ya kiaskari, ndio maana nasema ni askari. Alikuwa ameshika bunduki na alikuwa ameshika mabomu. Baada ya hapo sasa, yani kwenye uwanja Katikati hapo kulikuwa na wanakwaya walikuwa wanafanya mazoezi, walikuwa wanaimba nyimbo, wakasitisha kutokana na ule mlio mkubwa. Yani walisitisha lile zoezi, kila mmoja akabaki ametaharuki, sasa anashindwa aende wapi, afanye nini. Kila mmoja akabaki ni kuangalia tu. Basi niliona sasa walivyoingia hawakuwa na cha kuuliza mtu, ila walianza kupiga mabomu kwenye madirisha. Walikuwa wanapiga mabomu kwenye madirisha na kwenye mkusanyiko wa wanakwaya walipokuwa wamefuka, walipokuwa wamesimama, wakawa wanapiga hayo mabomu sasa ya machozi. Kwa kweli yale mabomu ya machozi yaliweza kuleta taharuki. Mimi nilitoka pale nilipokuwa nimesimama nikakimbilia ndani, nyumba ya tatu hiyo. Nilipokimbilia nikaingia, nilipoingia tu, kumbe nilikuwa nimesimama karibu na dirisha. Bomu lilipigwa likapasua dirisha na likaja likanipiga kwenye mguu wa kushoto. Mguu ukawa umevimba pale pale na mimi mwenyewe nikawa nimedondoka. Baadaye tena nikanyanyuka, sasa mabomu yakawa ni mengi sasa kiasi kwamba ni giza, moshi, hauoni, macho yanawasha. Nikanyanyuka sasa nikakumbuka kwamba nichukue hela za mauzo nilizonazo ili niweze kwenda kuzihifadhi. Maana hapo nikawa sijaelewa sasa kwamba ni kitu gani hasa kinachoendelea, maana nilikuwa ni mabomu kwa kwenda mbele, mabomu mabomu. Basi nilipoenda tu kwenye sehemu ambapo nimeweka hela ile, nimeinama tu, lilipigwa bomu maeneo hayo hayo. Likapigwa bomu likawa limenifikia kwenye mkono. Mkono ukawa umeumuka kabisa, ukavimba pale pale. Nikawa nimeachia sasa, nikawa nimeachia pochi ya hela. Nikakimbilia chumba kingine, nikaenda kujificha, nikatulia kwanza niangalie uelekeo. Nilipoona hawaji maeneo niliyokuwepo mimi, nikarudi tena. Nikachukua zile pesa, nikaweka kwenye pochi, lakini zingine zilikuwa ni za silver, sikuweza, zilikuwa ni nyingi na zilikuwa ni nzito, nisingeweza kukimbia nazo. Nikachukua tu zile za noti nikaweka kwenye pochi, na kwa sababu sasa zilikuwa nyingi zikawa zimejaa pochi, nikawa nimezifunga kwenye kiuno hivi, yani nikafunga hivi kitenge afu nikavaa sweta ili kusudi nisiweze kudondosha. Nikaanza kutafuta sasa njia ya kutokea, niweze kutoka wapi. Ile nilipozunguka tu kwa nyuma hivi, nikakutana na wengine wengi wamekaa kwenye bomba, wameshapigwa mabomu, wamekimbilia maji. Nikawavuka, nikaenda mbele kidogo, moja kwa moja nikakutana tena na wengine tena wako kwenye bomba lingine tena la pili, wamejaa na wenyewe. Sasa pale mabomu yalikuwa yanarushwa mengi, yani ya mfululizo. Lakini kwa sababu walikuwepo kwenye bomba, walikuwa yakirushwa wananawa, yakirushwa wananawa. Basi yani mimi nikaona siwezi kukaa hapa na hizi hela, nikaona sasa hapa niweze kufanyaje, niweze tu kufanyaje, niweze kutoka. Nikatafuta sasa kutokea geti la nyuma. Ile nimesogea tu nikamkuta mwingine anafunga lile geti, kaambia hapana, usifunge, mimi nataka nitoke. Alikuwa sio askari, alikuwa tu ni mtumishi wa hapa hapa. Alikuwa anataka kulifunga lile geti, maana huko kulikuwa na askari walikuwa wanataka kuja. Kwa hiyo mimi nikawa nimemwambia usilifunge, liache. Akaliacha wazi. Sasa alipoliacha wazi hivi nilivyochungulia kweli nikaona askari wanakuja na mabomu, ila walikuwa bado hatua kidogo mbali. Sasa hapo nikasema napitaje sasa hapa na wanakuja na wana mabomu na wana silaha. Sasa nilichokifanya, kwa sababu tayari walikuwa wameshaogopa makerubi, mimi nilijitanua kama vile nataka kushukiwa. Ni kitu ambacho sijui hiyo akili ilitoka wapi, nadhani ni Zumaridi tu aliweza kuninani, aliweza kunipa huo ufahamu. Yaani jitanua kabisa kwa kiasi, yani sikuelewa kwanza ilikuwaje. Yani jitanua kwa mlio mkubwa kabisa, nikajitanua. Nilivyofanya hivyo ninajitanua huku ninaelekea kule ambako askari yuko, yeye ana silaha na ana mabomu, lakini alivyoniona kwa jinsi nilivyokuja alikimbia akazunguka akapanda hivi juu. Alivyopanda tu hivi juu, mimi nikashuka kwenye miwa ya Mzee Ali. Bahati nzuri kuna watu kama wanne hivi walinifuata huko nyuma nilikokimbilia, wakawa wamenifuata. Lengo langu mimi lilikuwa sio kukimbia, lengo langu mimi lilikuwa ni kwamba nikazihifadhi hizo pesa zisije zikapotea. Ndio lilikuwa lengo kubwa. Basi baada ya kuwa nimekimbilia mle mle, wakaanza kutuponda mabomu.
Mle mle kwenye miwa wakaanza kurusha mabomu, lakini sasa kwa sababu hawaoni, tulitokomea kwa kutambaa chini kwa chini, wakawa wameacha, wakaanza kudili zaidi na watu wa ndani. Niliendelea kusikia humu vilio, mabomu. Baadaye niliweza kusikia askari alikuwa anazunguka kwa nyuma hivi, alikuwa anaongea na radio call, anaomba msaada wa mabomu, kwamba tumeishiwa mabomu, tunaomba msaada. Sasa mimi nikaona kumbe wameshaishiwa hata na silaha. Nikasema sasa nianze kutoka kwa ajili ya kugeuza kabisa kwenda ili niende nikatafute sehemu ya kuhifadhi hizo pesa. Hata kama ni kuziweka kwenye M-Pesa, hata kama ni kuzifanya chochote, lakini tu niziwe katika mahali salama. Basi wakati ninaenda sasa hivi niko kwenye miwa, nilikuwa sionekani. Ikafika sehemu miwa ikaisha, ikabidi sasa niwe wazi. Nilipokuwa tu wazi hivi nikakutana na mtumishi aitwaye Tito. Nikaona afadhali huyu ni kijana na kwa sababu ni muumini atanisaidia, maana mimi hapo nilikuwa nasumbuliwa na miguu, siwezi kutembea umbali. Nikaona hata hapa nikikimbizwa na mtu sasa atanipata tu. Kwa hiyo nikaona wazo zuri ni kufanyaje? Ni kumpa huyu kijana, kwa sababu ninamjua ni muumini, nimpe hizi pesa yeye akafiche, alafu mimi nibaki, hata kama nitakamatwa zile hela zibaki salama, zinaweza zikasaidia. Ndio lilikuwa lengo langu. Sasa wakati nimemsogelea nikamweleza shida yangu, akakataa, akasema hamna, baba alisema akikamatwa tunaenda wote na mimi naenda na baba. Tukabishana. Sasa wakati tunabishana, kumbe askari amezunguka. Askari akawa amezunguka, njoni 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 hapa, akatufuata. Sasa pale ana silaha na mabomu. Nikasema sasa hapa tunaweza tukatafuta kuuawa tu kama tukisema tukimbie, na sina uwezo wa kukimbia kwa sababu miguu inaniuma kutembea. Ikabidi tu sasa nitii. Ikabidi tumfuate mimi na Tito na wengine waliokuwa pale tayari, tukawa tumeshawekwa chini ya ulinzi. Sasa tukakamatwa, tukarudishwa humu ndani. Tukapita hii njia tulipita, maana tulikuwa nje, tukapita hii korido, tukaja tukakuta watu wameanguka hapo, wameumia umia, wamezimia wengine. Basi tukaletwa moja kwa moja mpaka hapo kwenye uwanja. Wakati huo sasa aliyetuchukua kule alikuwa mmoja na sisi tuko wengi, alikuwa hatupigi. Alipotufikisha kwa wale askari wengine, tulianza kupigwa yani marungu ambayo hayana idadi, kiasi kwamba hata kuanza kuona ikawa ni shida sasa, kwa sababu unapigwa popote pale, unatandikwa, unapigwa. Wakawa wananiuliza Zumaridi yuko wapi? Zumaridi yuko wapi? Wakati huo walikuwa hawajampata mfalme, yeye alikuwepo tu ndani ametulia. Basi wameshamaliza kutupiga, wakatulaza chini, wakatufunika turubai, wakatuwekeamo na bomu la machozi. Jua, turubai na bomu tena la machozi. Yani mi ndipo ambapo hata niliona kama vile sasa kama ndio hali inaenda kubadilika sasa, kwa sababu kupumua hauwezi. Lakini wakati wote huo yote hayo yanatokea, hela nilikuwa bado niko nazo, nimezifunga hapa na kitenge. Baadaye sasa wakaja wakatufunua, wakaanza sasa kutuburuza ili watupeleke kwenye magari, maana nilikuwa siwezi tena kutembea, wameshapiga, siwezi kunyanyuka, siwezi chochote. Wakawa wananiburuza. Sasa wakati wananiburuza, ndipo sasa walipoona ule mkoba na wakaweza kuchukua nini hiki, nini hiki, nini hiki, wakachukua. Nilipojaribu kutaka kuanza kuangalia hivi ili nimwangalie anayechukua mkoba, akanipiga, lakini nilifanikiwa kumwangalia na nikamkariri. Akawa saa hiyo hiyo akawa ametoweka, sikuelewa alielekea wapi, sikumuona tena. Nikabaki na askari wengine wanaendelea kunipiga. Baadaye kabisa, baada kama ya muda, yani kama nusu saa kabisa, akawa amekuja sasa huyo askari akaendelea kunipiga. Sasa kumbe lengo lake aliona kama nimemtambua, sasa anipige kama nikufa niweze kufia pale pale, si nikamtaja kwamba yeye ndo amechukua hizo pesa. Kisha wakawa wametuchukua wakatuweka kwenye defender. Walipotuweka kwenye defender, baadaye kuna watu walikuwa wameweka kwenye defender, ile defender ikawa inaonekana inatakiwa kubeba speaker, vyombo vya muziki. Kwa hiyo wakawatoamo mle, wakaja wakawaleta humu tulimokuwamo sisi sasa, wakatuweka mle. Sasa walipotuweka mle, ikaonekana tena tumejaa, gari haiwezi kubeba watu wote wale. Tukaanza kutolewa watu wengine. Sasa na mimi nikawa miongoni mwa kutolewa, kwa sababu mimi nilikuwa mwanzoni tu pale pale kwenye gari.
Lakini kila ulipokuwa unatolewa kwenye gari hii unaingizwa nyingine, unatandikwa. Mwisho wa siku sasa sikuelewa walitokaje hapa, sikuelewa vita iliishaje, sikujua kitu chochote. Nakumbuka tu dakika za mwisho huyo huyo askari alinikanyaga hapa kwenye kiuno, yani kati ya mgongo na kiuno, alinikanyaga na buti kwa nguvu sana, yani nilisikia tu kama vile natoa mlio mmoja tu. Hicho ndo nilikumbuka cha mwisho. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mfalme Zumaridi, lakini pia tunaona jinsi gani hili tukio lilikuwa ni la Mungu alikuwa ameliruhusu, kwa sababu ni tukio ambalo yani Mungu alishusha nguvu kubwa ambayo kwa muda wa dakika 5 dunia ilikuwa imeshajua Zumaridi ni nani.
Majina yangu ninaitwa Paulo Kurwa Maganda, ni mzee wa kanisa kwenye kanisa la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022 mimi nilikuwa mjini, nilikuwa nimetumwa na mfalme kwa habari ya kwenda kumdhamini mtu mmoja pale Central Police. Nilipofika pale Central Police kwenda kumdhamini, baadaye mimi ni mwenyeji, wakanigundua kwamba ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi, tena ni mzee wa kanisa. Yule afande akawasonteshea kwamba huyo naye ni wa kwa Mfalme Zumaridi, mkamateni muweke ndani. Nikakamatwa, nikawekwa ndani, nikawa chini ya ulinzi. Sikujua nimekamatiwa nini wala kitu gani ambacho nilikamatiwa. Basi niliendelea kukaa mle ndani, lakini ilipofika saa 8 mchana nikasikia vilio vya watu wanalia, wanalia kabisa kwa sauti kubwa. Sema hao wanalia kwa nini? Basi tukachungulia kule kule nyuma ya polisi kule, tulipochungulia tukaona kwamba watumishi wa Mfalme Zumaridi wengi wamekamatwa, wanapigwa, wanamwagiwa maji, akiwemo na Bibi Ushindi, naye alikuwa pale amekaa, lakini naye anapigwa. Sema sasa kuna nini lakini hiki? Sasa nikajiuliza sana, nikashindwa kuelewa. Niliposhindwa kuelewa, ikabidi sasa tu nitulie, nivute subira, nitaona cha mwisho ni nini. Ilipofika saa 12 jioni, Mfalme Zumaridi pamoja na watumishi kadhaa wakaingizwa ndani ya sero tulimokuwa sisi. Ile sero imetenganishwa wanaume na wanawake. Sasa wanawake wakaingia kule pale mwanzoni, sisi tulikuwa huko nyuma. Akatukuta tumo tayari, sisi tumeshaingia ndani. Tulikuwa na Isaya Ruzuba, tulikuwa na Mama Kadadu na nani Harun Tanoga. Tulikuwa watu ambao tulikuwa tuingizwa mwanzoni kabisa pale. Sasa tukashangaa, tukauliza nini? Sema tumekuja kupigwa, ikulu imepigwa, kila kitu pale kimeharibiwa, madirisha yamevunjwa. Asema basi. Nikasema basi hii kitu ni kitu nyingine. Basi siku hiyo tukatulia, tukalala. Tulivyolala mpaka asubuhi kwenye saa 4 hivi nikaja kuchukuliwa na maaskari kwenda kuhojiwa. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022, tarehe 27. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi kwenye saa 4. Nilivyochukuliwa akanihoji Afande Robert, simjui baba yake. Akanihoji yule Afande Robert, ni kabila lake ni Mnyiramba. Aliponihoji pale kulikuwa na afande mwingine anaitwa nani Mrashani, Johannes Mrashani, naye alikuwa na mhoji Isaya Ruzuba. Sasa yule afande Robert aliponihoji, akanihoji, kitu cha kwanza alichonihoji ni kwamba unafahamu, akanihoji unafahamu vipi Ni hoja niuliza hivi, unafahamu vipi kuhusiana hilo tukio la jana? Nikamwambia tukio lipi? Akaniambia tarehe 23 kuna maaskari walikuja hapo mkawashambulia nyinyi wafuasi wa Mfalme Zumaridi. Nikamwambia hilo mimi sijui wala silifahamu, kwa sababu mimi sikuwa nashambulia maaskari, ona maaskari wanakuja hapo, mimi sikuwepo, nilikuwa sehemu nyingine. Wewe pale ni nani? Nikamwambia mimi pale ni mzee wa kanisa. Kwa nini usifahamu watu walioshambuliwa pale? Sasa nitawafahamuje sasa kipindi mimi sikuwepo? Ushahidi mzuri ni mtu uliyeona, sio mtu uliyesikia. Lakini kitu hicho mimi sikijui wala sijakisikia wala nini, kwa hiyo mimi sikijui. Unajitia wewe ni mjuaji sana, sio? Wakanionyesha picha za watu hao, kaambia unawatambua hawa? Kwa sababu macho yangu yalikuwa hayaoni vizuri, sababu na tatizo la macho, macho yangu hayaoni vizuri. Nikamwambia mimi siwezi kuona hiyo picha, picha ni ndogo, singekuwa ni picha kubwa hapo ningeona. Basi kilichotokea, afande Mrashani yule ambaye alikuwa na mhoji mwenzangu akachukua fimbo ile rungu ile ya kipolisi ile, alipochukua ile rungu ya kipolisi akaanza kunipiga nayo, piga kichwani, piga kichwani, ananipiga na analenga utosi, sijui anataka kuniua sijui nini. Baadaye nikaweka mkono, akanitandika mkono, mkono ukavunjika, hii sehemu ukavunjika hapa, hii sehemu ilivunjika huo mkono. Ulivyovunjika ule mkono, ikaanza kutoka damu, toka damu nyingi sana. Sasa ilipotoka damu ikachafua mafaili yao na nini, ikabidi wanani wataharuki. Yule afande mwenzake akamkataza kwamba bwana utamuua huyu nani, huyu mzee huyu utamuua. Basi katoka, nikavua shati langu nikafunga pale, kamaliza kufunga akaendelea kunihoji. Kitu nilichomwambia ni kwamba wewe andika unachokijua, chochote kile andika, mimi nitasaini. Basi ndicho nilichomwambia yule afande. Yule afande akaandika maelezo, akamaliza kuandika maelezo, wala hata hakunisomea. Nikasaini. Nilipomaliza nikasaini kwa kutumia mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kulia ulikuwa tayari umeshafanyaje? Ulikuwa umesha tayari unauma na nimepigwa na nimevimba sana. Basi katoka pale, nikatoka kwenye chumba cha mahojiano ile tarehe 26 ile 27 ile mwezi wa pili mwaka 2022.
27.
Nilipotoka kwenye chumba cha mahojiano nikarudishwa sero. Niliporudishwa sero tukakutana mle na mahabusu wengine mle. Wale mahabusu wale wakaniangalia. Kuna mmoja alikuwa anajua kidogo mambo ya tiba. Alivyoshika mkono akasema mkono wako umevunjwa. Akaanza kunihudumia pale, akanifunga. Akamaliza kunifunga, nikakaa basi vizuri. Kesho yake ambayo ni tarehe 28, ilikuwa ni Jumatatu, tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022, tukaondoka hapo Central tukaenda Sekou Toure kutibiwa. Tulipopelekwa Sekou Toure kutibiwa, wakaenda wakanipiga x-ray, wakaona mkono wangu umefanyaje, umevunjika. Kweli ni kwamba huduma Bugando sikupata. Tulikuwa watu wawili, hatukupata kabisa siku hiyo. Nilikuwa mimi mzee Paulo Kurwa Maganda na mzee Joshua Kazinja, tulikuwa wote wawili, hatukupata huduma. Ikabidi tu turudishwe tu ndani polisi. Tulipofika sasa polisi sasa, yani hatukuhudumiwa chochote. Ila sasa cha ajabu, mkono huu tulikaa mle ndani takriban kama siku 7 au wiki. Tulikaa mle ndani kama wiki na kitu au wiki mbili kabisa na kitu, tuko ndani kabla hatujatoka mahakamani. Basi cha ajabu sasa, huu mkono sasa basi ulijiunga mkono bila kupata tiba yoyote ya daktari.
Ile ulijiunga tu wenyewe, sababu nilivyotoka mle ndani, nilivyodhaminiwa, nikatoka mle ndani nikaenda nje, nilivyofika kule nikaenda kupima, kaniambia kwamba mkono tayari umeshajiunga. Ila ile picha ya siku tule mpaka sasa hivi mkono umefanyaje? Ulikuwa umevunjika. Amina.
Kwa majina yangu naitwa Neema Samuel, ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi. Ninamtumikia kwa njia ya uimbaji, unabii, ualimu, uchungaji na vipawa mbalimbali alivyoweza kunikirimia katika utumishi wangu. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema kubwa katika studio yake kwa habari ya kuweza kujua kilichoweza kunikuta siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022. Basi siku hiyo nilikuwepo ndani nikijiandaa kwenda kwenye ratiba ya kwenda kuimba, ndipo nilipoweza kusikia mungurumo mkubwa wa mabomu nje. Baada ya hapo nikawa nimetoka nje. Baada ya kutoka nje, mtu wa kwanza niliyeweza kukutana naye alikuwa ni askari akiwa anajiandaa kuja kutufuata ndani. Nikiwa natoka nje sasa natoka ndani nikitoka ndani na kuja nje, kutana na eneo hili la Mfalme Zumaridi limejaa moshi, mabomu, marisasi, maskari walikuwa wametanda kila kona. Aliyenipokea wa kwanza alikuwa ni askari mmoja wa kiume, na pia kuna kulepo na maskari wengine walikuwa wamevaa nguo za kiraia. Basi baada ya hapo kuna bomu lililoshutiwa kuja mbele yangu. Baada ya lile bomu kushutiwa kuja mbele yangu, nikawa nimeruka, likawa limepita nyuma yangu, nikaenda kulipukia kwa nyuma yangu. Ile ananyanyua lile lirungu kutaka kunipiga kichwani, maana alikuwa amekusudia kunipiga kichwani. Ndipo nikawa kama vile nainama yani ni kama vile ninakinga mkono. Lakini baada ya kuwa nimekinga ule mkono, ndo akawa ameupiga ule mkono akawa ameniumiza. Kwa muda huo huo mkono ulivimba, sikuweza kujua kama nimevunjika. Baada ya hapo, baada ya kukaa siku mbili, ndo akaja akanichukua akanipeleka kwenye hospitali ya rufaa Sekou Toure kwenda kuchekiwa. Ndipo sasa akawa amenibaini kwamba nimevunjika tena mara mbili. Basi ndo baadaye sasa wakawa wamenichukua wakaniandikia tarehe ya kwenda kufanyiwa operation. Nikafanyiwa operation, nikawekewa chuma ambacho nilichonacho sasa hivi. Kwa hiyo basi nami nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa kunipigania na kunipa neema hii ambayo mpaka sasa nipo. Pasinge kuwepo ni mkono wake, pengine ningekuwa nishakufa. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, mpaka leo amenishikilia kwa neema yake, nina kila sababu ya kumshukuru yeye. Asanteni.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.